Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanaulizana bwana kwamba vipi bwana Mzee Abduli, mbona kutokea kwenye event kubwa kama ile ya Maulidi?
Kwenye event kubwa kama ile.
Watu wanaulizana sana bwana kwamba why Mzee Abdul, babake Diamond na babake mlezi wa Esma Platnumz akutokea pale kwenye ile party.
Kweli. Esma Platnumz.
Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba Mzee Abdul au babake Diamond alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa kwamba vipi bwana kuhusiana wewe pamoja na Esma Platnumz, kwa sababu tunaona watoto wako halali ni Diamond pamoja na Queen Darleen, vipi kuhusiana na Esma Platnumz?
Na Queen Darleen. Na tunamsikia na yeye anaitwa Esma Abdul.
Akasema ya tunamsikia naye anasema anajiita, anaitwa, sio anajiita, ne kwamba alitaja jina lake si, kwamba watu mimi wengi wananielewa naitwa Esma Platnumz, lakini jina langu halisi naitwa Esma Abdul.
Abdul.
So akaweza kuulizwa Mzee Abdul kwamba vipi bwana kuhusiana na mahusiano yako na Esma? Mzee Abdul akasema kwamba Esma ni mtoto ambaye alimkuta kwa Mama Dangote akiwa bado ni mdogo sana.
Yeah.
Kwa inavyo manake Esma ni mkubwa, Diamond ni mdogo.
Diamond ni mdogo.
Unaona kwamba Mama Dangote kipindi anaingia katika mahusiano na Mzee Abdul alikuwa na Esma.
Esma akiwa bado mdogo sana.
Unaona akiwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo anasema alimlea kama mtoto wake.
Okay.
Kuanzia udogoni mwake mpaka akaanza shule na nini mpaka ukubwani pale.
Mpaka kaanza shule.
Kwa hiyo mpaka pale walipotengana. Kwa hiyo alikuwa anaishi nao kama mtoto wake.
Kweli.
Akasema kwamba kipindi kile sasa ndo amevishwa pete. Akasema wakaulizwa kwamba hivi bwana, kuna tukio ambalo limetokea, Esma kavishwa pete, ulisikia hiyo? Akasema ndio, niliambiwa na mtoto wangu sijui wa London.
Wala ya, ambaye yuko London.
Kwamba niliambiwa mtoto wangu wa London kwamba mzee umeona hizo Esma bwana kavishwa pete. Sasa watu wakaanza kujiuliza, ina maana Esma akumpigia simu mzee Abduli kumwambia baba, babangu mlezi, nimevishwa pete mwanao.
Yeah.
Yaani mpaka akaambiwa na mtu wa London ambaye katazama kwenye mitandao ya kijamii kwamba kumbe bwana Esma kavishwa pete. Akampigia baba yake kwamba baba, umeona nanili picha zinasambaa.
Akampigia baba yake hata issue
Akasema nini mwanangu, bwana Esma kavishwa pete.
pete. Hata ile issue nataka kuongelea hata ile issue ya msiba. Anasema taifa ya kwanza alikuwa na mtoto wa London. Ya mke wa Babu Tale. Mtoto wa kwanza, yani mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni yule kwamba kuna msiba mbona hujaenda?
Okay.
Akasema kuna
Ndo hapo akachukua sasa simu akampigia Babu Tale.
akamtumia message akampigia akampa pole vitu kama vile. Kwa maana yake yule mzee kama vile
Yani design kama wanakuwa wanacheleweshwa taarifa, unaona?
yani kufikiwa taarifa anakuwa apei kwa haraka sijui.
Ya inakuwa inachelewa.
Au hadi inapita hivyo hivyo sasa.
Sasa
Maana yake kama asipopata kule inaweza kapita asijue yani kwamba kinachoendelea ni kipi, labda ambaye mtandao
Amna anakuja labda yani kuambiwa anaambiwa, lakini sema ndio hivyo anaambiwa, ya anaambiwa huko zikiwa zimechelewa.
zinachelewa. Chelewa.
So jana kuna hii maulidi ya Esma bwana iliweza kutokea, na kwa kweli ilikuwa ni pati nzuri, pati kubwa, lakini sasa mzee wa watu hakuwepo.
Yeah. Hakuwepo. Labda anaweza kawa anaumwa labda. Si unajua labda anadai miguu inamsumbua sumbua nini, si unajua.
Huenda labda kwamba alipewa mwaliko lakini akasema au hakupata mwaliko.
Lakini sasa huwa anasema kwamba huwa miguu huenda anaweza kawa hajapata mwaliko au ulifika akaambiwa, akamwambia mimi bana siwezi kufika pale kwa sababu unajua miguu kidogo inaumauma. Sababu analalamika miguu.
Kwa sababu ya, unajua mimi nasema huenda kupata mwaliko kwa sababu unajua wale watu wako busy sana. Ya, wako busy, alafu labda pia aga wanaangalia watu ambao wako pale karibu. Hatuwezi tukasema hivyo, lakini huenda unajua zile kwamba huenda pia aga ni watu ambao wanaangalia kwamba jamani nani yani mtu ambaye anajichanganya changanya sana.
Yeah. Yeah.
Mwisho siku labda party inakuja kuisha, ya mzee bwana akupewa kadi, akupewa.
Lakini jana ilikuwa ni ndugu na watu wale wa karibu. Kwa ya mtu wa karibu sana sababu kama ni mzazi wake Diamond.
Manake hata yeye ni mtu wa karibu sana. Kwa sababu alafu kitu kikubwa ni kwamba Esma kalelewa na yule mzee.
Ya, alafu ya, amelelewa pale, alafu Queen Darleen ndo huwa kidogo anasema mara nyingi nyingi sana wanawasiliana. Kwa maana yake alipewa taarifa, alikuwepo kwa Queen Darleen.
So pale kwa Queen Darleen alikuwepo.
Kwa mimi naamini alipewa taarifa labda tu kwa sababu ya matatizo nini. Nahisi mimi na yani kikubwa mimi ninachohisi kabisa kutokuonekana kwa yule mzee pale ni yale matatizo yake ya miguu. Labda anamsumbua sana. Unajua kwamba huwa analalamika mno kwa sababu kila ukienda watu kwenda kufanya interview anasema miguu, si unajua sasa hivi kidogo miguu.
Lakini juzi hapa alisema anaendelea poa.
Unakuta tena sio uzee, miguu tena inakaza inaachia, waga ndio hivyo yani, unajua umri ukiwa umeenda, miguu inaweza kuwa inakaza, unakuwa sawa tena kidogo, unafanya harakati zako tena zinakuja zinakusumbua ya.
Zinaachia.
Kwa hiyo huenda akawa ndio sababu ya kuto.
Lakini bwana watu bwana inaonekana kumbe bwana watu wanamkumbuka bwana Baba Diamond. Unaona watu wamechunguza akasema bwana kwa nini hajatokea Mzee Shamte anakula pension yake pale bwana.
Ya, unajua kwenye event kubwa yupo anakula bata. Kwa hiyo kwenye event kubwa kama ile
Mzee yule mzee amepata bahati yule.
ya sana. Wao wanaangalia kwenye issue kama kubwa kama ile, wanaanza kuangalia Diamond yupo na nani yupo, fulani yupo, wanaanza kutafuta tunatafuta nani mzee nani.
Ndio. Ndio.
Oe, kuna watu pia wanaenda kutafuta kuangalia ndugu walioko pale na kina nani, unaona.
Kweli. Kweli.
Afu ndugu hivyo Diamond anaga ndugu wengine wale wengine tofauti na ambao tunawajua sisi ambao ni common wale, yani tuseme shangazi, si ndio nataka nijue kwa wenyewe, kwa sababu watu tunaonaga ni shangazi wapo,
Aga wapo labda wajui tu. Shangazi wapo. Si unaona hata yule asema sijui yuko nje ya nchi.
yupo moja yupo nje, yupo nje ya nchi na mwingine
Nje ya nchi. Alafu inaonekana kwa upande wa Mzee Abdul si haba.
wako fresh, yani sio kwamba ni labda wanza mzee yule akateteleka kivile yani.
Unajua hata alisema pia mdogo wake sio anafanya kazi wapi pia.
Si mwingine nisikia yupo Zambia, sijui Zambia. Kwa maana yake kuna shangazi, kuna kina baba mdogo, kuna nini. So unajua walikuwa watoto wangapi ile familia?
Sijui watoto sijui 9.
9. Alafu wawili ndio shaga tangulia mbele za haki, wakabaki wa 7.
Wakabaki 7.
Alafu yeye kwenye tumbo la mamake mzee Abduli wapo walikuwa watatu, mmoja ndo akakata, mwingine ndo yupo dadake nje.
Okay. Okay.
Kwa maana yake ni watu fulani ambao kidogo wako fresh na wenyewe, yani masuala ya hela hela. Unajua mtu kwenda nje hata kama anaenda kula anafanya kazi ya kulisha mifugo, lakini anakuwa kidogo na nafasi kwenda Ulaya. Hata kama unajua mtu nenda Ulaya hata kama anafanya kazi za ndani, yani unajua analipwa
Harmonize ndo alisema hivyo kwamba kwenye ile video kwamba ile video ya mama alionekana anamuosha miguu bibi fulani hivi, wakisema kwamba huyo ndo amecheza kama mama yako, yani amecheza kama mama yako, yani unaacha kumchukua mama yako naenda kubembeleza wazungu.
Ndio bibi anamnywesha.
Akisema hapana, mimi kufanya vile nilikuwa natoa funzo kwamba kuna watu ambao wapo huko nje ya nchi, kazi yao ni hiyo ya kuosha miguu wazungu, lakini wanategemea kwamba one day watatoboa.
Yeah. Wazungu na watatoboa. Yeah, of course, na
Kwa hiyo msemo wako unaweza ukaenda Ulaya ukalisha mbuzi.
ya uko unafanya kazi hata ya ajabu ajabu, yani afu kuja kusema mwanangu yuko Ulaya, kumbe Ulaya kule anachokifanya bwana, hata angekuwa hapa angekuwa buza anafanya harakati zake zingine, unaona. Yupo Ulaya lakini kazi yake labda hata ni kuosha masufuria tu, umeona.
Kweli.
Yani unaosha masufuria nini, alafu unatulia, unalipwa hela yako, maisha yanaendelea.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo lakini jina kwamba yupo Ulaya. Kwa hiyo kikubwa ndo
So na kitu ambacho mimi jana bwana niliona labda pia walikuwa wanaepusha kwamba familia design kama isi. Unajua pia wanasema anti yake Esma alikuwepo pale.
anti yake. Kwa anti yake
Kwa baba.
kwa baba. Okay, sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo maana yake anti yake piwa kabisa, achana na dadake labda Mzee Abdul.
Yeah.
Yaani dadake nali dada wa babake Esma Platnumz kabisa mwenyewe alikuwepo pale.
Alikuwepo.
So huenda pia waliona bwana hata huyu Uncle Shamte anatosha kusimama kama baba.
Lakini mzee na yeye angekuja tu na yeye kidogo.
Lakini baba mlezi bwana, nimemlea mtoto wangu bwana, baraka anatoa bwana, nimemlea mtoto wangu amekuwa sasa hivi ameolewa, ni kitu kizuri.
Mzee alafu ile au sometimes wanaepushaga ile maneno, unajua yule mzee akifika pale nini sometime labda yani wanaamua tu kusema ngoja tumwache tu mzee, ngoja tufanye tu hivi, tufanye tu nao, lakini sio kwamba wamemsahau, tumemsahau. Hamna kumsahau. Queen Darleen, Diamond, Mama Dangote, wote yani wale familia nzima kwamba wamsahau tu kwamba tumesahau, sisi tulisahau.
Kweli wasimkumbuke kweli wote, yani kwamba wamsahau.
Inakuwa ni ngumu sana kiukweli kusema kwamba tulimsahau.
Maana ni uongo hali ya juu.
Ya, walikuwa ni tulisahau bana kumpa kadi. Wote watoto wale wote Queen Darleen wanani wote ambao ana watoto wake wawili kabisa, yani watoto wake ambao ni Mondi na Queen Darleen. Na wale wengine lazima atakumbuka, amewalea, Esma amemlea mpaka amekua.
Amelea.
Kwa lazima angemkumbuka marafiki, watu huko wengine tofauti kabisa na wale Juma Lokole.
Sasa kama mkumbuka marafiki wakina Jihani, wakina Juma Lokole.
Juma Lokole yupo yani hakosi, afu mzee kama yule wamsahau.
Hapana. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea.
Ya kweli.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.